Akayaondoa magurudumu ya magari yao, akafanya nini?
Hata yakaenda kwa uzito.
Yaani yakaenda kwa uzito, manake taratibu hayawezi kwenda. Unajua wale ni farasi, wanavuta magari nyuma, wana matera. Mungu akaondoa matairi, akaondoa kile kilichokuwa kinawafanya waende kwa kasi, waende kwa spidi, waende kwa nguvu zote, maana wamekusudia mabaya. Maadui zako wanakuja kwa kasi kwenye maisha yako ili watake kukuangamiza, lakini Mungu yupo anayekulinda, yuko Mungu ambaye anakuongoza. Kwanza akayaondoa magurudumu, akayaondoa matairi ambayo ndiyo yanatengeneza ile force, yanasukuma momentum, yanaleta velocity ili yaweze kukimbia kwa spidi. Akayapunguzia spidi, yakaenda kwa uzito. Endelea, malizia.
Na Wamisri wakasema,
Walipoona wamepunguziwa spidi, wakaambizana. Adui siku zote huwa hakomi, anatafuta alternative B, anatafuta njia ya pili, anatafuta namna nyingine, anakuwa na plani B. Anasema wakaambizana wana wa Israeli wakisema, wakasemaje?
na tukimbie mbele ya Israeli,
Wakasema sasa tuyaache magari yanaenda taratibu sana, tukimbie mbele ya Israeli,
kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri.
kwa sababu tumegundua Mungu anawapigania sana Waisraeli kinyume chetu sisi wa Misri. Bwana akubariki, unaweza ukaketi. Haleluya, haleluya. Somo langu siku ya leo ni Bwana atakulinda daima. Nisikilize mtu wa Mungu, wakati wana wa Israeli wanaokolewa kutoka Misri, Bwana alimtuma Musa aliyemtokea katika mlima wa Sinai, akamwambia urudi katika nchi ya Wamisri ukawaokoe watu wangu, uwatoe katika mateso ambayo wameteseka kwa muda wa miaka 430 wakiteswa na Farao asiyemjua Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yuko Farao aliyemtambua Yusufu kwa ajili ya mema na mazuri aliyoyatenda, hivyo aliendelea kuwapa mema na kuwatendea mema ndugu na jamaa wa Yusufu katika maisha yao. Vivyo hivyo ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Unapokutana na watu ambao wanatambua mchango wako katika maisha yako, wanajua uwezo wako, wanajua wema wako, wanajua mazuri yako, wanajua msaada ambao umewatendea, wanakumbuka fadhila, wanakumbuka fadhili, wanakutendea wema. Hata ukimtuma mtu mbele yao, basi watamtendea mema, maana ni Farao anayemjua Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu nyakati huja na nyakati hutoweka, huingia nyakati ambazo wanakuja watu ambao hawajui umetoka wapi, una mchango gani, umefanya nini katika maisha yao. Wanageuka wanadamu hawa, wanaanza kufanya tofauti na namna ambavyo umewatendea wema. Haleluya.
Amen.
Mtu akiweza nisaidie maji ya kunywa, koo langu linakauka. Kwa namna hiyo na kwa mantiki hiyo, unakutana na watu ambao hawakumbuki mchango wako, wamesahau mchango wako, wamesahau mema yote uliyowatendea, wanaanza kukulipa vibaya, wanaanza kukutendea mabaya, wanaanza hata kuwatendea mabaya wale wote walioko nyuma yako. Farao asiyemjua Yusufu. Siku zote katika maisha yako kumbuka watu waliokusaidia. Siku zote kumbuka maisha yako yamesaidiwa na nani. Siku zote kumbuka ni nani alikusomesha. Siku zote kumbuka ni nani alikufikisha mahali pale ulipo. Siku zote kumbuka ni nani alikuja wakati wa dhiki akakusaidia, akakushika mkono, ukasimama, ukaanza kuelekea mahali fulani. Ni vyema kukumbuka, usije ukasahau ukaanza kulipa kwa mabaya, kwa sababu utakuwa kama Farao